Legend na mkali wa mziki wa Bongo Flava Bongo Tanzania, Professor Jay amekuja kwa ngoma mpya nyingine, ujio mpya wa Professor Jay kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Ngoma yake official tangia atoke kuwa mbunge wa Mikumi, tangia atoke mjengoni, kwa sababu tuliona ngoma ambayo iliyopita ambayo alishirikishwa na Stamina, hii imekuwa ni yake official.
Ndio, ndio. Yeah. Mm. Ndio, ndio.
Nyimbo inajulikana kama Utaniambia Nini. Ni moja kati ya nyimbo ambazo kwa upande wangu zimetoka ndani ya mwezi wa 4, lakini pia ni ngoma kali sana ukiangalia maudhui ambayo wameimba humu ndani.
Ndio. Yeah.
Professor Jay amekuja zaidi kuwafundisha vijana kuhusiana na lifestyle ambayo wanaisha sasa hivi. Vijana kama wanakuwa wanajisahau hivi kutokana na kupata fedha kidogo, kuvimba design kama hiyo, lakini kupata fedha kidogo, kufanya starehe ambazo baadaye yani hazitakuja kuwa na faida kwake, hazina msingi wowote.
Ndio, ndio. Mm. Yeah. Ndio.
Professor Jay ameonekana kama kuachana vijana wa staili hiyo.
Mm. Utaniambia nini?
Hii ngoma mpya Utaniambia Nini? Yani Utaniambia Nini anataka kueleza kwamba hivyo vitu vyote ambavyo nyewe mnavifanya mimi nimeshazifanya.
Eh, mimi tayari nishavifanya long time sana.
Kwa hiyo utaniambia nini sasa ambacho mimi sikijui?
Ndio. Eh.
Unaona kabisa ni ujio mpya wa Professor Jay ambao ni ujio mzuri kusema kweli, kwa sababu ukiangalia hata kwenye video alivyoapia kwenye video, ameapia kiujana zaidi.
Yeah, ndio.
Huwezi kumjua kama ni Professor Jay yule ambaye tulikuwa tukimuona na suti kali bungeni.
Ndio, ndio. Yeah, kweli.
Tukimuona hivyo unaweza kumuona kama ni kijana mpya amezaliwa tena upya.
Eh.
Professor Jay humu ndani, mavazi ambayo amevaa mule ndani, lakini pia ametumia wasichana ambao ukiangalia unaweza kuona da, mheshimiwa mbunge humu ndani.
Eh.
Mheshimiwa mbunge mstaafu humu ndani, hatari sana.
Eh, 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 eh.
Bwana, utaniambia nini?
Utaniambia kwanza Professor Jay ni mtu ambaye nyimbo zake nyingi huwa anaelimisha jamii.
Unaizungumziaje?
Umeona? Ni nyimbo ambazo huwa zinalenga sana sana vijana na maisha walionayo. Umeona? Kwa mfano kama hii ngoma ambayo ameitoa Professor Jay ni ngoma ambayo inapeleka sasa kwa vijana wa sasa. Sasa vijana wa sasa unaelewa, si ndio? Vijana wa sasa, mtoto mkali, si ndio lugha zetu hizo bwana, vijana wa sasa eh? Niwe na nimetupia mitupio ya hatari, au sio? Ndio vijana wa sasa, umeona eh? Vijana wa sasa ni mtu ambaye anataka kuonekana kwa watu. Umeona? Anataka kuonekana kwa watu amependeza, anataka kuonekana kwa watu ana mtoto mkali. Nikizungumza mtoto mkali unanielewa, au sio? Anataka kuonekana kwa watu kwamba ana kitu, ana cheni kubwa nzuri, ana kiatu kimepoa, kimetulia, Ndio kijana wa sasa anataka kuonekana hivyo.
Hatari. Mm. Yeah.
Professor Jay amelenga hasa au ameelimisha jamii kwamba vijana wa sasa ni vijana ambao kwa muda mwingine wana ulimbukeni fulani hivi wa maisha. Umeona?
Ukijaribu kuangalia ni kwamba kwenye hizi verse ambazo ameziimba Prof Jize ni kwamba kuna baadhi ya wasanii kama Samtema wanaonekana hata kumvimbia yeye mwenyewe.
Ndio. Ya, ndio.
Japokuwa ni mwanamuziki ambaye ana heshima kubwa, lakini kama unamvimbia, sababu anakuambia kabisa kwenye muziki nimeanza kabla yako, utaniambia nini?
Ya. Utaniambia nini? Ndio.
Ustaa nimeanza kabla yako, utaniambia nini? Bungeni nimeingia kabla yako, utaniambia nini?
Utaniambia nini?
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kwamba kuna watu ambao labda pengine baada ya kupata nafasi fulani, labda kutoka kimziki, ama kuingia bungeni, baadhi ya mastaa fulani wameonekana kama kumvimbia hivi Professor Jay.
Ehe, eh. Mm. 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 Ndio, ndio.
Kwa hiyo yeye anajaribu kuelekeza kwamba hivyo unavyofanya sivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshavifanya kitambo sana.
Ndio. Ya, ya.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia unaweza kuona kama ni moja kwa moja Professor Jay anaenda kuelimisha baadhi ya vijana ambao huwa wanakuaga na tabia hizo.
Ya, ni kweli kwa sababu unajua nikwambie kitu. Professor Jay ni mtu ambaye kaanza muda mrefu sana game la muziki. Umeona kwamba hata Chidi Benz kuna siku alisema kwamba ukinisimamisha mimi na Professor Jay, Professor Jay ndo legend.
Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo Professor Jay ni mtu ambaye ameanza muda mrefu sana game la muziki. Kwa hiyo anaelewa vizuri. Umeona haso nyingi sana akapata kwenye muziki. Kaanza muziki. Umeona? Kaja akapata ubunge. Umeona eh? Hajaacha muziki, kumbuka. Bado anao. Kaacha ubunge, kaanza tena kutoa ngoma. Kwa hiyo ana historia nzima nzima au ana historia yote ya Bongo Flava. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaelewa vijana kwa sababu kalea vijana wengi. Professor Jay ni mtu ambaye kalea vijana wengi sana.
Wasanii wengi wamepitia kwa Professor Jay. Kuna wengine achilia mbali tu kuwalea, kuna wengine ambao walikuwa wanampigia, bwana, tunaomba ushauri, mawazo, tufanyeje, fanyeni hivi na hivi na hivi.
Hadi mawazo.
Kwa hiyo ana ile tunaweza kusema kama ana logbook. Ana logbook, yani ana ile listi ya wasanii, huyu anamjua, katoka hapa, kafanya hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa sana kwenye game la muziki.
Kuna kipande nilisikia akisema kwamba unipe heshima yangu ama nichukue kwa nguvu.
Ndio.
Sanaa ni kazi na sio chaka la maovu.
Ndio.
Unahisi Professor Jay kwenye kipande hiki alikuwa akilenga nini hasa?
Hapo nahisi kuna vitu ambavyo kaviona hususani kwa wasanii wa sasa au wasanii ambao wametoka hivi karibuni, wasanii wakubwa. Kakiona kwamba kuna baadhi ya wasanii wanajaribu kubadilisha sanaa kuwa ni sehemu ambayo wanaweza akajipatia
Maisha.
wakafanyaje, wanasema wakajipatia maisha, hela, na watoto wakali, kubali, yani kule kwenda sehemu za club, yani kufanya mambo ya uovu uovu, yani kupitia sanaa.
Akajipatia maisha. Hela.
Kumbe sio, sanaa ni kazi, na tumeona watu wengi wanaheshimisha sanaa. Tumeona kama kina Professor Jay mwenyewe, umeona ni mtu ambaye katokea kwenye sanaa mpaka sasa hivi ni mbunge. Tumeona Mwana FA kwenye sanaa sasa hivi ni mbunge. Tumeona Sugu kwenye sanaa mbunge, umeona. Kwa hiyo sanaa inaweza ikakusababisha ukawa mtu from nothing to someone, si ndio? Unaweza ukawa mtu ambaye yani umetoka maisha ya chini ukawa na mtu ambaye umefanya vitu vikubwa sana. DIAMONDPLATNUMZ ni mtu ambaye katokea maisha ya chini, lakini sasa hivi ukimzungumzia DIAMONDPLATNUMZ mtu ambaye ni mkubwa sana. Kwa hiyo sanaa ni sehemu ambayo tukiacha kugeuza kuwa sehemu ya maovu na kuichukulia sanaa ni sehemu ya kazi, inaweza ikatuchukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo Professor Jay ndio hicho kitu alikuwa analenga hasa. Yeah.
Unahisi Professor Jay kwenye huu mstari wa sanaa ni kazi sio chaka la maovu, labda pengine kuna wasanii ambao anawaona kwamba wanaitumia hiyo sanaa kama chaka la maovu, sababu sasa hivi tunaona kama kuna wasanii wengi wanakuwa wanaingia kwenye skendo ambazo zinakuwa sizo.
Yeah. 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 Ndio.
Chaka la maovu ni kwamba humu ndani kuna kufanya vitu ambavyo sivyo, ambavyo vitawakera jamii, havitawafurahisha jamii, labda kujihusisha sana sana kwenye mapenzi na wanawake sana, msanii kila siku kwenye magazeti hivi, labda kama ni msanii wa kike kila siku kuna klipu za hatari hatari za ajabu kwenye mitandaoni.
Yeah, ndio. Ndio, yeah.
Kama ni msanii wa kiume basi unakuwa hauna hata lugha nzuri, nyimbo zako zinakuwa zina matusi mingi, tunatoka kusikiliza nyimbo za wasanii wengine wanaimba nyimbo zingine za ajabu, labda sijui nihamishe ninyeke kwenye mtalo, mara sijui huyu anakuja anaimba sijui kimoko.
Connection. Ndio, ndio. Yeah, Yeah. Yeah. Ndio, ndio.
Sasa hizo ni lugha ambazo Professor Jay mara nyingi huwa anazikataa sana kwenye muziki.
Ndio, ndio.
Na mara nyingi Professor Jay yeye ni msanii ambaye huwa anaongea direct.
Yeah.
Huwa haangalii kama huyu ni ALIKIBA, huyu ni HARMONIZE, huyu ni Diamond, huyu ni nani. Mara nyingi utasikia bwana, wasanii wanaharibu muziki, wanaimba lugha ambazo sizo kwenye jamii, wanaimba matusi.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia hata kiki pia amezungumzia kiki pia humu, kama kiki pia zinaharibu sanaa, kwa sababu tumeona wasanii wengi sasa hivi wanakuja na kiki.
Yeah. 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 Ndio. Yeah. Ili mziki wake uende, atoe kitu.
Mziki wake uende. Ama kama sio kiki afanye jambo la kutoka na mtu ambaye ni maarufu ambao litawastua wengi.
Ambao litawashtua wengi.
Hiyo inakuwa ni mwendelezo wa wasanii wengi wanakuwa na fikra hizo.
Ndio. Ndio, ndio.
Sijajua huwa kwa nini wanafanya hivyo, labda ndo wanaona labda akifanya hivyo status yake la mziki labda ndo itakuwa vizuri zaidi.
Unajua nikwambie kitu. Msanii ni kioo cha jamii. Unajua kioo cha jamii kivipi? Msanii ni mtu ambaye anaangaliwa na watu wengi sana. Umeona? Achilia mbali kuna hawa tunaita mashabiki, si ndio? Lakini kwenye ushabiki kuna watu wengine wa nje. Kuna watu wengine wanazisikiliza kazi zako, umeona, na sio mashabiki zako. Kwa hiyo nasema ni kioo cha jamii kivipi? Sanaa inaweza ikaburudisha jamii, ikaelimisha jamii, umeona, vile vile ikapotosha jamii. Umeona? Kwa hiyo sanaa ni kioo, ndio maana tunasema ni kioo. Tuna yani Ni kioo kivipi? Msanii anaweza akaimba nyimbo itakavyopokelewa na jamii, kama ni ya kuelimisha atakuwa akaelimisha taifa zima. Umeona? Kama ni ya kupotosha itakuwa imepotosha taifa zima. Na kwa sababu gani tunasema sanaa ina nguvu sana? Unaweza ukakuta msanii ameimba nyimbo, si ndio? Ile video kuna vitu ambavyo ameviweka mle kwenye ile video, maybe nguo fupi au kasuka msuko wa aina fulani, umeona, au kavaa cheni ya aina fulani, au kavaa cheni kwenye mdomo, umeona, au kavaa heleni kwenye pua, umeona. Kwa hiyo mapokeo ya jamii unaweza ukawa unaona sasa nayo kwenye jamii pale unaanza kuona watu wana staili hii nao wameweka nani, wameweka pini kwenye pua, wameweka pini kwenye sikio, sikio moja au kibegi, umeona.
Yeah, pipini.
Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho kinaweza kikabadilisha ulimwengu. Ndio maana Professor Jay anakuwa anaimba vitu ambavyo vya kuelimisha ya kuelimisha jamii, kwa sababu anajua kaanza muda mrefu kuimba, anajua sanaa kwa kiasi gani inaweza ikabadilisha jamii.
Kwa kifupi ni kwamba, je, unahisi Professor Jay kwa anavyoviimba, unahisi kipindi hicho yeye yuko kwenye ramani, yani yuko kwenye ujana kama hao madogo ambao anawaimba sasa hivi?
Ndio. Yeah. Ndio.
Alikuwa hafanyi vitu hivyo, alikuwa hizo skendo hana, ama wakati yeye umempita na ndio maana anaviona hivi vitu vya kipumbavu.
Ndio. Hilo nayo inaweza ikawa utandawazi. Unajua sasa hivi zamani ilikuwa kwenda kuangalia, yani kuna sehemu maalum za kwenda kuangalia TV. Umeona? Yani Au magazeti.
Au magazeti sana.
Magazeti alikuwa machache, vile vile TV channel zilikuwa chache, alafu vile vile na hizi runinga zilikuwa chache. Kwa hiyo ili niweze kuangalia labda Professor Jay katoa nyimbo gani, lazima niende wapi? Kule ili nikamuone Professor Jay ameimba nyimbo gani. Umeona? Lakini sasa hivi watu TV zipo kiganjani. Alafu zamani ilikuwa ni vigumu sana kuona hizi lifestyle. Umeona? Lakini sasa hivi kuna channel nyingi, unaweza ukakuta channel ya Marekani inaonyeshwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ile tabia ya Marekani naiona kupitia mkononi. Tabia ya England naiona kupitia mikononi. Tabia ya wapi? Ya nchi nyingine tofauti na hapa Tanzania naiona kupitia wapi? Mikononi. Kwa hiyo ile life changes ya watu imekuwa kubwa sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunavyoadapt vitu kutoka sehemu mbalimbali. Na ndio maana unaona sasa hivi watu wanaona vitu vigeni hivyo, kwa sababu zamani vilikuwa havipo. Zamani mtu ukiona kavaa nusu uchi, ukipita labda sehemu kama za Manzese, Kariakoo, yani unazomewa sana hadi watu watakuchania nguo yako. Lakini sasa hivi imekuwa kawaida, imekuwa lifestyle, watu wamezoea. Na sasa hivi tumeona kuna baadhi ya wazazi wanajaribu kuwalea watoto wao kizungu. Umeona? Tunaona
Tunasema wanaharibu kazi.
Wanaharibu kazi.
Bwana, kuna kipande fulani Professor Jay anakuambia hivi, madogo wanavimba kama wamelishwa mila. Kumbe ni mapisikali nao wanajiita Jamila.
Ndio. Yeah, ndio.
Madogo hao, hawajua watoto wa kiume hao. Kumbe nao ni mapisikali. Wanajiita nini? Jamila. Wasanii wanamvimbia sana Professor Jay, rafiki yangu.
Yeah, itakuwa kwa sababu unajua nikwambie kitu. Wasanii wa sasa hivi wana matabaka. Umeona? Wana matabaka. Leo Mario akionekana kwa Harmonize asionekane kwa Diamond. Mario huyo huyo akionekana kwa Professor Jay asionekane kwa Sugu. Ingawa ma legend hizo vitu sivioni. Sioni ma legend wakiwa wana matabaka matabaka sana, lakini siku za nyuma hapo yalikuwepo. Matabaka hawezi kuacha bwana. Matabaka ni kitu ambacho kwa watu kukwazana ni kawaida, lakini hiyo kitu imekuwa ipo sana. Kwa nini wanavimbiana? Unakuta mtu labda katoa nyimbo sasa hivi imeangaliwa viewers milioni 1 ndani ya muda mchache. Unakuta msanii huyo huyo mwingine katoa nyimbo sasa hivi ndani ya muda mchache ina 500,000, si ndio? Huyu ina 200,000. Wewe unaona hapo kuna nini hapo?
Hatari.
Kuna nini? Wewe msanii mkubwa, si ndio? Msanii mkubwa, mimi msanii mdogo, si ndio? Wewe ni legend, mimi nimeanza mziki hivi karibuni, si ndio? Nimetoa nyimbo, umeona?
Nimetoa nyimbo ina milioni 1 ndani ya lisaa. Wewe legend umetoa nyimbo ina 100,000 ndani ya lisaa, si ndio? Msanii ambaye ana milioni 1 ndani ya lisaa, ambaye sasa huyo ndo msanii ambaye kaanza hivi karibuni kuimba, si ndio? Kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijikweza kwamba mimi naweza, utaniambia nini wewe? Kama ungekuwa unajua ungenipita mimi. Kwa ndio maana unaweza kukuta wasanii wengi sana wanakuwa wameonekana wakivimbiwa kwa sababu ya hicho kitu, kwa sababu kwamba yeye ni msanii ambaye katoa nyimbo kwa muda mfupi imeangaliwa sana, wewe haijaangaliwa, lakini ni legend. Kwa hiyo hauwezi kumwambia chochote kwa sababu yeye atakuwa mjuaji kwa sababu kakupita hata kwa viewers. Yaani ndio maana wa ma legend wanaona kama hawa wasanii wa siku hizi ambao wameenda viral siku hizi wanakuwa wanavimba sana. Yeah.
Bwana, ngoma ndio hiyo, ngoma ya Professor Jay Utaniambia Nini.
Ndio.
Moja kati ya nyimbo tulikuwa tukijaribu kukudadavulia kutokana na vitu ambavyo amevimba humu ndani, kwa sababu inaonekana ameimba vitu vingi sana vya maana ambavyo ukivisikiliza unaweza ukaona kama vinaweza vikakufundisha kwa namna moja ama nyingine.
Yo. Ndio. Vingi sana. Yeah. Ndio.
Lakini kitu kikubwa pia amejaribu kuwaambia hata vijana ambao sasa hivi wanaonekana wanakosea, sababu tumeona sasa hivi kiki zimekuwa nyingi, mara huyu anatoka na msichana huyu, mara huyu anakula kuku na mayai.
Yeah. Huyu katoka na huyu, ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Acha wala
Kwa hiyo Professor Jay anajaribu kuwarudisha kwenye ramani kidogo vijana kwamba hivyo vitu ambavyo mnavifanya sasa hivi sio vigeni.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba sisi kama kaka zenu tulikosea, nyie mnatakiwa muende kwenye njia hii ili mradi msikosee nyie.
Sorry kwa kukatisha. Kwa kumaliza na hayo yote, mmeona wewe kama kijana, achia mbali na Professor Jay, sijui kaelimisha jamii kivipi kivipi. Sasa wewe kama kijana unaiambiaje jamii? Unaweza ukawaambia nini wewe kama kijana?
Kama mimi mimi kama kijana, kutokana kwanza na wimbo, nipitie kwenye wimbo ambao ameuimba Professor Jay.
Ndio. Hapana. No. Wewe kama kijana, yani niseme yani maoni yako kwa jamii, unaweza ukawaambia nini? Sasa wasanii hawa sasa hivi wanaofanya vitu ambavyo visilete picha nzuri kwa jamii au
Kusema kweli, kwanza sanaa sasa hivi imeharibiwa sana na umetoka kuzungumzia utandawazi.
Ndio. Ndio.
Utandawazi ni kitu ambacho kimeharibu sana sana sanaa sasa hivi.
Ndio.
Yaani zamani tulikuwa kuna wasanii ambao tulikuwa tunawasikia kama wakina Baraka Mwishe, wasanii wetu wa Zilipendwa, wakina Remmy Ongala.
Yeah. Yeah.
Ni wasanii ambao walijulikana sana sana Tanzania, lakini pia hata ikuwa hata nje ya mipaka ya Tanzania, wazee wale walijulikana sana.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini walikuwa wakitumiwa tu zaidi kwenye magazeti na skendo zao, japokuwa walikuwa sio kama walikuwa hawana skendo, skendo zilikuwepo, lakini nahisi utandawazi kipindi hicho kulikuwa nini?
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ulikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilifanya hata zile skendo zao zisiwe kubwa.
Ndio.
Tena wale wazee tena
Kwa hiyo kupitia hivyo unaiambiaje sasa jamii?
yaani ndio nakuja hapo.
Ndio,
Tena inawezekana wale ndio walifanya vitu vya hatari zaidi hata kuliko sasa hivi, kwa sababu wao walikuwa wanaonyesha sasa sisi hatuonekani.
Ndio. Yani hawaonekani, ndio.
Umeona? Lakini sasa hivi watu wanaonekana.
Yeah.
Umetoka kuzungumzia kwamba mambo kiganjani, watu wanaonekana pamoja na kwamba wanafanya, ila sasa mara nyingine wanaogopa kama tunaonekana.
Ndio. Ndio.
Sasa kitu ambacho mimi nataka kuzungumzia, kwa sababu kila mtu anakuaga na brain yake, au sio?
Yeah, ndio.
Ni kwamba wasanii wanaweza wakajipambanua kwa namna moja ama nyingine kwenye kutafuta hasa hasa kujulikana kwa sehemu nyingine. Unaweza kufanya kazi nzuri ukaimba vizuri pasipokuwa na skendo mbaya yoyote na ikakuheshimisha sana.
Ndio. Yeah.
Wapo wasanii ambao walikuwa na heshima kubwa sana ambao waliimba kwa kuzungumza kina Bob Marley, wale wasanii ambao walikuwa na heshima kubwa sana ambao hawajawahi kuwa na skendo zile mbaya mbaya, japokuwa walikuwa nazo, lakini sasa hivi sometimes unaweza kuona mbona too much.
Ndio. Yeah. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi kama mimi naweza kusema kwamba wasanii wastiki zaidi kwenye kufanya kazi,
Ndio.
nzuri, mazoezi sana, ubunifu mwingi, pasipokuwa na ze skendo za ajabu ambao mtu unafanya skendo lakini ukija kwenye kazi yako ambayo umeimba kama ni wimbo mbovu, wimbo mbaya, mpaka unajiuliza sasa huyu vitu vyote ambavyo unafanya kitu hichi rafiki yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au unakuta mtu wa Bongo Movie anafanya vitu vya ajabu, ukija kwenye kazi yake unajiuliza sasa huyu jamaa, huyu dada, huyu jamaa vitu vyake hivi ovyo, unashusha thamani yako.
Ndio. Inashusha hata thamani inashusha, ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kitu kikubwa ni kufanya kazi.
Kazi, ndio.
Watu wanakupenda wewe kutokana na kazi yako ambayo unaifanya, kutokana na mziki wako ambao unauimba.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ukija kwenye vitu vyako hivi vya nyuma, unajua usiwe na ndoto za kusema mimi nitakuja ni msanii tu.
Yeah.
Baadaye kuna vitu vingine utakuja kuvifanya.
Kuna maisha baada ya usanii, ndio.
Maisha, Kwa sababu utasema mimi msanii tu msanii, lakini umri unavyoenda huko mbele utashindwa kuja kufanya kazi za usanii.
Ndio, ndio.
Kuna vitu vingine utakuja kuvifanya. Sasa kwa maisha ambayo umeishi huko nyuma inaweza kaja kukufanya huko mbele, hata kwa kitu ambacho utakifanya huko mbele watu wakuchukulie wewe bado ni zero kabisa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Yeah, kweli kabisa.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu watumie mziki kama kutengeneza status nzuri ya mbele, kutengeneza mwelekeo mzuri huko mbeleni, kwa sababu vitu ambavyo unavifanya sasa hivi, yupo mwanao ambaye bado hujamzaa, ukimzaa atakuja kuona baba alikuwa anafanya hivi, mama alikuwa anafanya hivi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yupo mjukuu wako atakuja kuambia bwana babu alikuwa anafanya hivi hivi.
Picha, yani jamii inaharibika.
Yaani vizazi vyako vitakuja kuoja kabisa kama baba mkubwa au babu au nani kitukuu kama alikuwa anafanya hivi.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo kile inaweza ikakuvunjisha heshima, kumbe babu au baba aliudharaulisha ukoo.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kutatokea wasomi huko ukoo wako, kutatokea maraisi, kutatokea watu wengine wamefanya tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akishasema mimi natokea kwenye ukoo wa nani, natokea babu yao alikuwa mtu fulani, alikuwa hajatulia hata kidogo.
Ndio, ndio. Ehe. Ndio, ndio. Alikuwa hajatulia.
Yaani alikuwa mtu fulani. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba vijana ambao wako kwenye sanaa wajaribu kutengeneza status zao nzuri.
Status nzuri.
Wasiangalie umaarufu tu wa muda mchache.
Ndio.
Waangalie mbele zaidi. Je, mimi nitakapofikia miaka 50, 60, 70 nitakuwa na heshima gani kwenye jamii?
Ndio.
Kama umefanya vitu vibaya, na maanisha huko uzee wako watu watakuja kusema sana watoto.
Yeah.
Utakuja kusemwa mpaka uone utamani ufe siku hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo watu waendelee hivyo. Mimi si ni hiyo.
Yeah.
Ngoma.
Hayo ndo maoni ya Ngovi. Ngovi bwana, yeye anashauri fanyeni kazi, tuache maisha ambayo yanaweza yakakuchukulia wewe kuwa na picha mbaya. Tufanye kazi, tujenge status nzuri. Hayo ndio maneno ya Ngovi, anawashauri kwamba tufanyeni kazi, tujenge nini?
Yeah.
Status nzuri. Yeah, hii ni TOPLEVELTZ. Usisahau kutufuatilia kwenye TOPLEVELTZ kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini andikwa subscribe, haya kidogo bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa. Bana, una kitu kingine cha kuongezea?
Cha kuongezea ni kwamba mtu anaweza akapita kwenye pale kwenye ngoma ya Professor Jay akaenda kuisikiliza ile ngoma kidogo, mradi aweze kupata picha nzima halisi ya kile ambacho tumekiongea hapa.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio, Na wasahau kucomment hapo chini, au sio?
Yeah, waache comment yao.
Wa comment, waache comment bwana, au sio tutazipitia kwa wakati, au sio?
Yeah.
Alafu tena tutawadondoshea kitu gani ambacho maoni. Unajua bwana, tunaweza tukapokea maoni yoyote ya mtu. Umeona, unaweza ukacomment hapo chini na sisi utaona tu kialama fulani hivi cha kopa.
Yeah. Yeah.
Ujue tumepita, au sio?
Hatari zaidi, yeah.
Bana, endeleeni kufuatilia kupitia TOPLEVELTZ. Bye bye. Kwa jina anajulikana Ndoleli TZ nikiwa na
Asante.